Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Taarifa iliyotufikia kutoka wilayani Nyasa mkoani Ruvuma. Taarifa hii imetolewa na kitengo cha habari makao makuu ya wilaya ya Nyasa. Taarifa hii imetolewa na kitengo cha habari halmashauri ya wilaya ya Nyasa. Kama ambavyo taarifa hii inaeleza, mali iliyochumwa na wanandoa wawili, mmoja akifa umiliki unahamia kwa mwanandoa aliyebaki, mmoja akifa umiliki unahamia kwa mwanandoa aliyebaki, na watoto hawana haki ya kugawana wala kudai chochote kwa kuwa sheria haiwatambui watoto isipokuwa kama wazazi wameamua kuwagawia watoto. Hayo yamesemwa na afisa mteule wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa ambaye kitaaluma ni mwanasheria Bwana Flotius J Komba wakati akisuluhisha mgogoro wa mjane Mariam Gama aliyefukuzwa na mwanaye Feruzi Miteo ili arithi ardhi ya marehemu baba yake hivi karibuni katika ofisi ya kijiji cha Mango, kata ya Kihagara, wilayani Nyasa. Afisa ardhi huyo amefafanua kuwa sheria haiwatambui watoto katika mali za wanandoa, hivyo mwanandoa mmoja akifariki, umiliki wa mali unahamia kwa mwanandoa aliyebaki na hatakiwi kubugudhiwa kwa kuwa sheria inamtambua kuwa ni mmiliki halali na watoto watakuwa na uhalali ikiwa wazazi wote wawili wamefariki. Aidha, amemtaka kijana huyo Ferudhi Miteo kuacha mara moja kumnyanyasa na kumfukuza mama yake katika maeneo yake kwa kuwa ni mmiliki halali na sheria inamtambua. Amewaelekeza viongozi wa vijiji kumchukulia hatua za kisheria mara moja endapo akiendelea na tabia ya kumnyanyasa mjane huyo. Awali, mjane Mariam Gama mwenye umri wa miaka 70 aliwasilisha malalamiko kwa kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Ruvuma, naye akitoa maelekezo kwa afisa mteule wilaya ya Nyasa kutatua mgogoro huo wa kifamilia ambao mtoto alikuwa akimtaka mama yake kuondoka mara moja katika ardhi ya marehemu baba yake kwa kuwa aliyemleta hapo amekwisha fariki dunia, yeye anasubiri nini kuondoka katika maeneo ya baba yake. Aidha, amevitaja vitendo anavyofanyiwa na mwanaye ni kuzuiliwa kulima mashamba aliyoachiwa na marehemu mume wake, kushambuliwa kwa lugha za matusi zilizomsababishia kuugua na kufukuzwa katika nyumba anayoishi, licha ya kuwepo wosia wa kimaandishi aliyouacha marehemu mumewe wa kuwagawia kila mtoto eneo lake. Mara baada ya kumuuliza mwanaye Ferudhi Miteo amekiri kutenda vitendo hivyo kwa kuwa naye ana haki ya kumiliki ardhi ya marehemu baba yake na anaifahamu thamani ya ardhi, hivyo anafanya kila linalowezekana kumwondoa mama yao ili aweze kumiliki ardhi hiyo ya baba yake, licha ya kuwa wosia huu upo katika ofisi ya kijiji cha Mango na akakiri yeye binafsi anao. Kwa upande wao viongozi wa vijiji ambao ni Telesfo Ndunguru wa kijiji cha Mango na Abeli Lukui wa kijiji cha Songa Mbele wamekiri uwepo wa mgogoro huo na hawakujua sheria inasemaje kuhusu mali ya wanandoa, hivyo wamempongeza afisa ardhi wilaya ya Nyasa kuja kutatua mgogoro huo na kuahidi kuhakikisha kuwa kuanzia leo hakuna mjane atakayenyanyaswa katika kijiji hicho na kumtaka afisa huyo kutoa elimu ya sheria katika mikutano ya hadhara mara kwa mara ili kutatua migogoro ya ardhi pamoja na mirathi. Wanakijiji hao wamesema, afisa ardhi, tunakushukuru sana kwa kutupa elimu hii, kwa kweli tunakuomba siku nyingine uje, kwani unyanyasaji huu unafanyika kwa wajane wengi, hivyo elimu hii ikitolewa kwa watoto wetu itasaidia kupunguza manyanyaso kwa wajane, kwa kuwa tunafahamu hayo yanatokea kwa kutokujua sheria. Juu ya mjane huyo ambaye ameweza kuokolewa na afisa ardhi Bwana Floteus J Komba. Endelea kwa karibu nasi, usisahau kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Usisahau kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Emmanuel Charles, tukutane kwa taarifa zaidi.